إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: إن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، حباب في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي اتقوا الله عز وجل فقد فاز المتقون، بقوله جل وعلا: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Mpenzi ya Allah, baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kuelekeza sala na amani kwa kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, mwanzoni mwa yote nausieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu kwenye swala zima la kumcha Allahu jalla waala, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu ufaulu haupatikani isipokuwa kwa yule ambaye aliyemcha yeye Allah, kwa maana yule ambaye aliyefuata maamrisho yake Allah jalla waala, pia akaacha yale aliyokataza Allahu jalla sha'nu. Ametuwekea wazi kwa kuonesha faida zinazopatikana juu ya swala zima la uchamungu, akasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wale waliomcha Allah jalla waala, wale ambao waliofuata maamrisho ya Allahu na wakakatazika na makatazo yake Allahu jalla waala, fi jannatin wa nahar, watakuwa katika pepo na mito, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, katika makazi yaliyokirimiwa na Allah mbele ya mfalme mwenye uwezo wa ulimwengu mzima. Hababu fillah, hayya bina ila mawdhu'atina al-yawm, tuiangalie maudhui yetu hii ya leo inayosema mutabaatu hawaka wa dukhuluka fi adhabillah, kufuata matamanio ya nafsi yako ndio sababu ya kuingia kwako katika moto wa Allah au kuingia kwako katika adhabu ya Allah. Mutabaatu hawaka, kufuata matamanio ya nafsi yako, huwa dukhuluka fi adhabillah, ndio kuingia kwako katika adhabu ya Allah, kwamba kuangalia matamanio ya nafsi yako, nafsi yako ilivyokutuma, kuangalia mlolongo wako wa kimaisha, eti mimi nahitajika niishi hivi, na ukaacha yale ambayo aliyafundisha Allah jalla waala kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa unafuata haya matamanio yako, wa dukhuluka finnar, ndio sababu ya kuingia kwako katika moto wa Allah.
Wadukhuluka fi adhabillah, ndio sababu ya kuingia kwako katika adhabu ya Allah jalla waala. Hababu fillah wa fiha, na yaliyomo katika kichwa cha habari cha hotuba yetu hii ya leo, tutaangalia sabatu min khuturatil bid'a, mambo saba miongoni mwa hatari zinazosababishwa na bid'a, uzushi. Saba, mambo saba min khuturatil bid'ati, miongoni mwa hatari za bid'a. Babu fillah, katika Ijumaa iliyopita Sheikhuna hafidhahu Allahu ta'ala alizungumzia katika masuala mazima ya bid'a, kutokana na wingi wa watu waliojikita katika swala hili, kuzusha katika mambo tofauti tofauti kwenye ibada za Allah na kuacha Allah, aya za Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah anasema, sema Muhammad, waambia hao uliokuwa nao, endapo mkiwa munampenda Allah basi nifuateni mimi mtume wenu, Allah atawapenda. Tarakna hadha, tumelisahau hili, tumeliacha, bali tunatafuta vitu ambavyo vilivyokuwa vipya katika zama za masahaba, yani kwamba hazijakuwepo katika nyakati hizo, tunaviweka na kuvifanya kwamba ndio ibada au kushikamana navyo kwa namna moja ama nyingine. Mutabaatu hawaka, kufuata matamanio ya nafsi yako, huwa dukhuluka fi adhabillah, ndio kuingia kwako katika adhabu ya Allah. Jambo la kwanza, maana ya bid'a ni nini? Albid'atu lughatan, bid'a kwa lugha, kwamba katika lugha ya Kiarabu kwenye mazingira yao tu ya matumizi ya lugha, maana ya bid'a wa ikhtila'u ala ghairi mithali sabiq, ni kuzusha jambo ambalo halijakuwepo na mfano wake uliotangulia huko nyuma. Miongoni mwa ushahidi wa maana hii ya kilugha, Allah amesema badiu samawati wal ardh, mwanzilishaji wa mbingu na ardhi. Ay, maana yake mukhtalihuhuma, yani yule ambaye aliyozianzisha hazijakuwepo mfano wake. Istilahan, maana ya bid'a katika taratibu za wanazuoni kitaaluma, kisheria, maana ya bid'a wama uhditha fi din, ni kila jambo ambalo lililozushwa katika dini, ala khilafi ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabu, kinyume na yale ambayo aliyokuwa nayo mtume na masahaba zake kipindi hicho. Min aqidati wa amali, katika akida na masuala mengine ya kimatendo kwenye ibadati wa ma dhalik. Hababu fillah, mutabaatu hawaka huwa dukhuluka fi adhabillah, kufuata matamanio ya nafsi yako ndio sababu ya kuingia kwako katika adhabu ya Allah. Khataruha, hatari zake bid'a. Bid'a ina hatari gani? Inatahadharishwa mara kwa mara. Ya kwanza, raddu amal mubtadi, kurudishwa matendo ya mfanya bid'a, kurudishwa matendo ya mzushi, mtu ambaye aliingiza kitu kigeni ambacho hakipo kwenye dini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata katika zama za maswahaba zake haijapatikana jambo hili, akalizusha, basi tendo lake hilo linarudishwa kwake yeye mwenyewe, kwa ushahidi wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Wa fi riwaya, man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa rad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kuzusha katika jambo letu hili, kwa maana katika hii dini yetu, jambo ambalo halijakuwepo, halipo, fahuwa rad, basi linarudishwa kwake yeye mwenyewe aliyelizusha jambo hilo. Ama katika upokezi mwingine amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amala, mwenye kufanya jambo lolote, laisa alaihi amruna, tukiliweka katika mizani ya dini yetu halipo, fahuwa rad, litarudishwa kwa muhusika wa jambo hilo. Sababu fillah, Hadithi hii ni sahihu ambayo imepokelewa na Imam Bukhari katika kitabu chake hadithi ya 2697, kama Imamu Muslim ni hadithi ya 1718. Raddu amali al-mubtadi', kurudishwa tendo la yule ambaye aliyezua au alianzisha jambo hilo. Hatari nyingine, madhara mengine ya bid'a, adamu tauba min almubtadi', kuto kukubaliwa tauba ya mtu ambaye aliyezusha katika dini. Adamu tauba, kuto kukubaliwa toba yake almubtadi', yule ambaye alianzisha kitu ambacho hakija kuwepo katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu na salamu zimfikie amesema, inna Allaha, hakika ya Allah, hajaba taubata an sahibi kulli bid'a, amezuia tauba kwa kila mtu ambaye alianzisha jambo katika Uislamu. Hajaba taubata, amezuia toba Allah jalla waala, an sahibi kulli bid'a, kutoka kwa kila mtu wa bid'a alianzisha jambo fulani alafu akatubia katika jambo lolote ile, maadamu yeye kaanzisha kitu hichi alafu akawajatubia kwa jambo hilo alilolianzisha, basi tauba zake anazizuia Allahu jalla waala. Khuturatu albid'a, hatari za bid'a, mambo ambayo yasiyokuwepo kabla, mambo ambayo hayajulikani katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ukawa unalivalia njuga na kuliwekea nguvu kwa namna yoyote ile unayoweza, kwa kutetea hata kwa kupitia aya za Allah, aya zikawa zisikubaliane na jambo hilo, kwa vile nafsi yako inataka hivyo ukafanya hivyo. Khuturuha adhima, hatari zake ni kubwa sana, madhara yake ni makubwa mno katika maisha yako ya hapa duniani na kwa Allah jalla waala. Adamu taubat min almubtadia, madhara ya pili ni kutokukubaliwa toba ya mtu ambaye aliyezua jambo hilo. Sababu fillah. Wa amma thalith, jambo la tatu miongoni mwa hatari za bid'a, wuquu fil fitnati, inasababisha kuingia katika fitna, min mukhalafati sunna, kutokana na kuikhalifu sunna, kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hatari za bid'a, kuzusha katika dini, kufanya jambo ambalo halijakuwepo, vinapelekea mtu kuingia katika fitna ya kukhalifu, kwenda kinyume na mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikokoteza na kuhusia zaidi katika mwenendo huo kwa kusema, alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyyin adhu alaiha bin nawajiz, shikamaneni nazo kwa meno ya magego, shikamaneni nayo kindakindaki kupita maelezo ya mwenendo wangu uliokuwa nao. Ukaukhalifu ukaenda kinyume, unaingia katika fitna juu ya jambo hilo, na adhabu kwa Allah jalla waala itakuhusu kutokana na hilo lililozua. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na watahadhari wale ambao wanaenda kinyume na maamrisho yake Allahu jalla waala, an tusibahum fitna, isije ikawakumba wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au wasije wakapatwa na adhabu iumizayo, adhabu kali kutokana na hilo jambo wanaoenda kinyume na dini ya Allah jalla waala. Ni hatari ya bid'a. Allah anatutahadharisha kwamba yule achukue tahadhari yule ambaye anaenda kinyume na mwenendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Allah jalla waala, akawa anayaacha na akawa anafuata vile nafsi yake ilivyotaka, achukue tahadhari kubwa, vipi asije akapatwa na fitna au asije akakumbwa na adhabu iumizayo kutokana na jambo lake hili ambalo alilolizua. Sababu fillah mutabatu hawaka, kufuata matamanio ya nafsi yako, wa dukhuluka fi adhabillah, ndio sababu ya kuingia kwako katika adhabu ya Allah. Khuturatul bid'a, tunaangalia hatari za bid'a. Marabi, jambo la nne miongoni mwa hatari za bid'a, Tudkhilu fil kufri takdhibi llahi jalla waala, bid'a inaingiza katika adhabu ya kumkadhibisha Allah jalla waala. Unapolianzisha jambo inamaanisha kwamba Allah jalla waala alikuwa halijui jambo hilo, unakadhibisha kwamba yeye ameshaikamilisha dini yake. Unaona kwamba kuna mapungufu ndani ya dini hii, kwa hiyo ukakileta kitu kipya, kwa maana kwamba Allah jalla waala hajakijua kabla ya hapo kitu hicho. Ni miongoni mwa hatari za bid'a, ni miongoni mwa hatari za kufuata matamanio ya nafsi zetu na kuacha mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hijjatul wada, katika hijjatul wada, hija ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihiji hija ya mwisho, kwamba aliaga katika hija hiyo, hajahiji hija nyingine zaidi ya hiyo. Aliwauliza masahaba, hal ballaghtu, hivi nimefikisha kile nilichoamrishwa na Allah? Masahaba akamjibu, naam, kad ballaghtu, ndiyo umefikisha Mtume. Akauliza tena mara ya pili, hal ballaghtu, nimefikisha kile nilichotumwa na Allah? Naam, kad ballaghtu, kad ballaghta, umefikisha. Akauliza mara ya tatu, hal ballaghtu, nimefikisha nilichotumwa na Allah? Naam, kad ballaghtu, umefikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamgeukia Allah na kusema, Allahumma shahad inni qad ballaghtu, Allah, shuhudia kwamba mimi nimefikisha kile ambacho ulichonituma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Kashuka aya Allahu jalla waala akisema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Leo nawakamilishia dini yenu hii ya Uislamu, inakuwa tamamu, imetimia. Vile vile natimiza neema zangu kwenu nyinyi, vile naridhia Uislamu kuandaa dini haki kwenu nyinyi. Katika hijatul wadaa dini inakamilika katika mwenendo huo. Alyauma, hii leo unakuja wewe na kuja kuongeza jambo jipya, inamaanisha kwamba Allah jalla waala jambo hili hajalijua, ndio maana akakamilisha dini katika hii siku. Kutokana na hivyo basi unaingia katika takdhibi la, na mtu ambaye anayemkadhibisha Allah, anayemkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akapinga aya miongoni mwa aya za Allah, au akapinga hadithi yoyote miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo anahesabika ametoka katika Uislamu kwa jambo lake hilo. Wa anta takunu min, utakuwa miongoni mwao kwa mwenendo huu. Sababu fillah, mutabatu hawaka, kufuata matamanio ya nafsi yako, huwa dukhuluka fi adhabillah, ndio sababu ya kuingia kwako katika adhabu ya Allah. Ama jambo la tano, almubtadi' yahmil wizrahu wa wizra kulli man tabi'ahu, mwenye kuzusha jambo katika dini atabeba ule mzigo wake, mzigo wa kulizusha jambo lile, na vile vile atabeba mzigo wa kila mtu ambaye atakayelifanya, atakayemfuata yeye kwenye jambo lile, atabeba mzigo huo. Ni miongoni mwa hatari za bid'a. Umeanzisha jambo ambalo katika dini alipo, miongoni mwa athara zake dhambi za lile jambo kulianzisha, kufanya wewe mwenyewe binafsi utazipata na utazishughulikia wewe, na wewe ndio utakayeadhibiwa kwa dhambi hizo. Ama na yule ambaye atakayefanya kwa kukufuata wewe, basi na yeye utakuwa na fungu lako kwa kupitia mtu yule yule. Hakuna mapungufu yoyote kwenye mizigo hiyo ya madhambi kati yako wewe na yeye. Yeye atapata yake na wewe utachukua chochote kutoka kwa mtu yule, kutokana na kile kitu ambacho ulichokianzisha wewe juu ya vitu ambavyo havijakuwepo katika dini ya Allahu Jalla waala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuwekea wazi juu ya hilo kwa kututahadharisha tusiwe tunaingia katika vitu ambavyo havipo kwenye dini ya Allah Jalla waala. Man sanna fil islami sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha, mtu ambaye atakayeanzisha katika Uislamu mwenendo wowote ambao uliokuwa mbaya haujakuwa kabla ya hapo, inakuwa juu yake mzigo wa madhambi wa jambo hilo alilolianzisha, na vile vile mzigo wa madhambi wa yule ambaye atakayefanya jambo hilo, min baadihi, baada yake yeye kulizusha jambo hilo, min ghairi an yankusa min auzarihim shay'un, pasi na kupungua chochote katika mizigo yao hiyo, kwamba wewe unapata madhambi ambayo ya jambo unaolifanya, na mtu ambaye atakayekuwa anakufuata wewe kwa mwenendo huo madhambi yake utakuwa unapata vile vile, yeye anapata madhambi na wewe unachukua pasi na pungufu yoyote. Sio kwamba yeye atapata 10 wewe utapata 5, la, kama ni 10 na wewe ni 10, hivyo hivyo.
Pasi na kupungua katika mizigo yao kitu chochote. Sahaha Muslim, hadithi ameipokea ameisahihisha Imam Muslim katika kitabu chake ambacho ni hadithi ya 1018. Ababu fillah wa minha, na miongoni mwa hatari za bid'a kuzusha katika dini ya Allah jalla waala, harmanu ala ahli albid'ati min sharbi min haudhi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuzuiliwa, kukatazwa, kuwekewa vizuizi kwa watu wa bid'a kunywa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, birika ya maji ambayo msimamizi wa birika hiyo atakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu ambaye mubtadia aliyezua katika dini, yeye anakuwa muharram fi, anaharamishwa katika sehemu hiyo kwenda kupata maji ya sehemu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia swala hilo kwa kusema, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma, hadithi imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, inni faradtukum ala al-hawd, mimi nimetanguliani katika haudh. Man marra alayya shariba, mtu ambaye atakayepita karibu nami, atakayepita kwenye haudhi hiyo atakunywa maji kutokana na hiyo haudhi. Wa man shariba, na ambaye atakayekunywa maji kutokana na sehemu hiyo, lam yazma abadan, hatapata kiu milele baada ya hapo. La yarudana alayya aqwam, watanikusudia mimi watu wengi watahitaji kunifikia mimi pale kwa ajili ya kupata maji ili wanywe, kwa sababu ni siku yenye adhabu kali kutokana na jua na mengineyo. Watu watahitaji maji alimradi wapoze hali waliokuwa nayo, watanikusudia wanifuate. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aarifuhum, mimi ninavyowaona ninawajua, wayaarifuni, na wao vile vile wananitambua mimi. Thumma, kisha baada ya hapo, yuhalu baini wa bainahu, kutapitishwa mazungumzo, majibizano kati yangu na kati yao. Fa aqulu, mimi nitasema, innahu minni, hawa ni katika mimi, waacheni jamani waje kunywa haya maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema hivyo. Fayuqalu, kutasemwa, Mtume anasema kutasemwa, mimi kisha kusema hivyo, innaka la tadri, hakika yako wewe Muhammad haujui, ma ahdathu baada, ni yapi ambayo aliyazusha baada yako. Inamaanisha kwamba baada yako wewe kuna walioyazusha, ndio maana wanazuiliwa kufikia katika hiyo haudhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa aqulu, mimi nitasema suhkan suhkan, awe mbali zaidi, awe mbali zaidi, liman ghayyara ba'di, kwa yule ambaye aliyobadilisha baada yangu mimi, aliongeza vitu katika Uislamu baada yangu mimi, awe mbali na haudhi yangu, awe mbali na kunywa maji katika hii haudhi. Min khuturatil bid'ah, hii yote ni katika hatari za bid'a, kuanzisha kitu ambacho katika Uislamu hakipo. Miongoni mwa hatari zake ni hizi: hautopata kunywa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haudhi ambayo au maji ambayo yanayotoka humo. Mtume anasema atakaye kunywa hatapata kiu milele. Baida an sahibi albid'a, itakuwa mbali zaidi na mtu ambaye aniyezusha katika dini ya Allah jalla waala. Hababu fillah. Wa minha, na miongoni mwa hatari za bid'a, albid'atu, bid'a kuzusha katika dini, tudkhilu fi adhabi tafriki kalimat al-umma, inapeleka katika adhabu ya kutawanya umoja wa Waislamu, watamzika safiha, na kuzichangua changua safi za umoja wa Waislamu. Kuanzisha kitu ambacho hakija kuwepo kabla inapelekea kuingia katika madhambi ya kutimua Uislamu, kuchangua Waislamu, kuondoa umoja ambao waliokuwa nao Uislamu kutokana na hichi ambacho ulichokizusha wewe. Allah jalla waala anasema, innal ladhina, hakika ya wale ambao farraku dinahum wa kanu shia, wameitawanya dini yao na wakawa makundi makundi. Lasta minhum fi shay, wewe haupo kwa wao katika chochote. Lasta minhum fi shay, haupo miongoni mwa watu hao kwenye jambo lolote, kwamba wewe katika jambo lolote utakaolifanya haupo, hauhusiki kwenye chochote ambacho atachokisimamia watu hao. Hii inamaanisha kwamba ni kemeo kubwa juu ya kila mtu ambaye anayejishikamanisha na jambo ambalo halijakuwepo kabla ya hapo, kwamba atasababisha kuchangua safu ya Waislamu. Na Allah jalla waala anasema kwamba mtu ambaye atakayehusika kwenye swala hilo akaitawanya dini ikawa makundi makundi, amemwambia Mtume kumuonya na kumkataza, wewe usihusike kwenye jambo lolote kwenye hilo. Inamaanisha kuna adhabu kali kwa wahusika wa jambo hilo.
Hababu fillah, walidhalika nakulu, kutokana na hivyo tunasema mutabatu hawaka, kufuata matamanio ya nafsi yako. Nafsi yangu inanitaka hivi, ukafuata, ukawavuta watu kwenye hilo, ukatafuta aya, ukatafuta hadithi hata zisizokubaliana kwenye jambo hilo, ili mradi watu wakufuate. Wadukhuluka fi adhabillah, ndio sababu ya kuingia kwako katika adhabu ya Allahu jalla waala. Sababu fillah, kinachohitajika kwangu, kwako na kwa mwinginewe ni kujitoa, kujiweka mbali katika kila jambo ambalo linalozushwa halihusiki katika dini, kwa sababu hatari zake ni nyingi, ni hizi ambazo tulizoziona. Kwa hiyo mimi, wewe, tusije tukaingia katika adhabu hizi, yatupasa kukaa mbali na jambo ambalo lililozushwa lisilokuwepo katika dini. Kabla ya hapo, aqulu qauli hadha astaghfirullah li wa lakum, du'u rabbakum wa antum muqinuna bihi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, hababi fillah, tunaendelea katika hotuba yetu ya pili ikishikwa na kichwa cha habari kile kile, mutabaatu hawaka, kufuata matamanio ya nafsi yako, wadukhuluka fi adhabillah, ndio sababu ya kuingia katika adhabu ya Allah. Hababi fillah, ni jambo ambalo lililokatazwa kuzusha au kukisimamia kitu ambacho hakipo katika dini, kwa kupitia aya za Allah jalla waala, kwa kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila jambo ambalo lililodhihiri katika umma ni watu kushikamana na yale ambayo yanayoendana na nafsi zao, yani kwamba mtu anaona hili ni jambo linalompendeza zaidi katika nafsi yake, analing'ang'ania kwa namna moja ama nyingine, analitetea kwa namna moja ama nyingine, kwa kiasi ambacho mtu anajaribu pia kutafuta aya katika Qur'ani ili mradi apate kujizoazoa na jambo lake hilo, anipoambiwa iko kitu hakifai. Sababu fillah, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wa tayyibati min arrizq. Allah jalla waala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, ni nani ambaye aliyoharamisha mapambo ya Allah ambayo aliyatoa kwa waja wake ili wajipambe kwa mapambo hayo, watayibati min rizqi, na vyakula vilivyo vya halali. Picha ya bida, mtu anataka kutetea ule uovu wake aliyokuwa nao, anawaambia watu kwamba keki imetajwa katika Qur'an, keki imetajwa katika Qur'an. Mtu ambaye atakayekuja kuleta maneno juu ya keki, keki kwenye Qur'an imetajwa. Ushahidi ni upi? Ni aya ya Allah ambayo tuliyoisoma. Nasema Allah amesema, kul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wa tayyibati min rizq. Sema ni nani ambaye aliyoharamisha mapambo ya Allah ambayo aliyotoa kwa waja wake na keki, wa tayyibati min rizqi, na keki. Min aina hadha tafsir? Inatokea wapi tafsiri hii? Wafasiri wote hamna hata mmoja aliyotafsiri watajibati min riziki kwa maana yake ni keki, bali hakuna. Tabari yeye anasema katika tafsiri yake, wal halalu min rizqillah, na halali katika riziki za Allah, tayyibati min rizqi. Tunatafsiri na keki kwa kutetea iwe uovu ambao tuliokuwa nao, jambo ambalo la kuzusha alihitajiki kwa ili mradi watu wasiletelete maneno, tunatafuta aya. Awamu nasi, watu ambao wasiokuwa na elimu wanaona tayib, imetajwa keki, na hata anipoenda anazungumza aina, subhanallah, ashuyukhu, watu ambao ndio wakuwashika mikono watu ambao wasiokuwa na elimu. Wewe ndio mwongozaji wa kipofu, leo unaichukua fimbo yake kipofu unaitupa porini, si kumshika mkono umvushe barabara, bali unaichukua unatupia porini. Unategemea atafika vipi safari yake anayoenda? Wewe ndio shehe, alafu unakuja kuambia watu watayibatu mina riziki, keki. Hababu fillah, bid'a laha khutura, bid'a ina hatari zake. Kila unavyozidi kushikamana na bid'a, Kila ambavyo utakavyokuwa unawazoa watu na kukufuata, basi mzigo wako wa madhambi juu ya lile unaongezeka kutokana na jambo hilo. Ama Tabari katika tafsiri yake pia amesema kwa watu wa taawili, watu ambao wanaobadilisha maneno kutoka katika maana yake halisi kwenda katika maana nyingine, watayibatu min riziki, wao wamesema lahmi ni nyama na wala sio keki. Pia wengine wakasema ashatu ni mbuzi, wama yakhruju minha, na kila kile kinachopatikana kutoka kwa huyo mbuzi. Kwa sababu gani wamesema hivi? Wanasema kabla ya hapo walikuwa wakiwa wanaenda kuhiji, wakihirimia hija, basi wanaharamishana na nyama kwamba jamani, tusile nyama. Wengine wanaharamishana na faida za mbuzi na yale ambayo yanozalika kutokana na mbuzi huyo. Kutokana na hivyo Allah akasema hivyo. Sasa tafsiri ya kusema kwamba ni keki kwa ajili ya kutetea kile tulichokifanya kwa kusherehekea mazalio ya Mtume, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema kwamba keki imetajwa katika Qur'an min aina hata. Allah anasema ya ayuha rusul kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'malu salihan, enyi mitume kuleni miongoni mwa vitu vya halali tulivyowaruzuku na tendeni matendo yaliyokuwa mema. Tukitafsiri maana ya keki inamaanisha mitume ilikuwa inaamrishwa kula keki katika sehemu hii au katika aya hii. Min aina hadha tafsir? Sababu fillah albid'atu laha khutura, bid'a ina hatari zake. Mmoja masahaba radhiallahu anhu alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alivyokuja tu Mtume akamwambia, jiita litasala anil birr, hivyo umekuja ili uulize juu ya jambo la wema? Akasema naam, ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, albir ma'annat ilayhi nafsi, wema ni jambo ambalo nafsi yako umetulizana kwenye jambo hilo. Jambo la wema ni jambo ambalo nafsi yako ukilifanya jambo hilo nafsi yako inatulizana, haina shaka. Wal ithmu, na madhambi, ma haka fi nafsika wa karita yatali ilayhi nnas wa an yaftaka nnas wa aftauka. Ama jambo la madhambi, jambo iliyokuwa baya ni ile ambayo inakutukiza ndani ya nafsi yako, linarudirudi kila mara katika nafsi yako, na pia ukawa unachukia watu wasilijue jambo hilo, na watu wakawa wanakuulizia ulizia sana juu ya ufahamu wa jambo hilo, ujue hilo ni dhambi. Sasa mtu ameshaona kwamba amefanya ismu, jambo ambalo lina taradudi katika nafsi yake, anatafuta mazingira ya kutetea jambo hilo. Bai sababu fillah mutabaatu hawaka, kufuata nafsi yako, kufuata matamanio ya nafsi yako, wa dukhuluka fi adhabillah, ndio sababu ya kuingia katika adhabu ya Allah jalla waala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna alhalala bayyin wa inna alharama bayyin, hakika ya jambo la halali au mambo ya halali yako wazi, na pia katika upande wa mambo ya haramu yako wazi. Wa bainahuma umuru mushtabihat, kati ya vitu viwili hivyo kuna mambo ambayo yanotatiza watu sana. La ya'lamuhunna kathiru minan nasi, wengi wa watu hawajui mambo hayo. Sasa basi kwenye mambo kama hayo, famanitaka shubahati fakad istabra lidinihi wa ilmihi, mtu ambaye atakayejiepusha na jambo lenye kutatiza, halijui hili ni halali hili ni haramu, hapo atakuwa ameiokoa mwenye nafsi yake na heshima yake pia ameiokoa, pia ameiokoa dini yake, ameitakasa dini yake kutokana na jambo hilo. Ama waman waka fi shubahati waka fil harami, mtu ambaye atakayeingia katika mambo ya kutatiza amejiingiza katika haramu, kwa sababu hajui uhakika wa hilo jambo. Akaendelea kusema karai, kama mfano wa mchungaji wa nyama, yara haula alhima, ambaye anaochunga nje ya fensi, kwamba ni fensi hapa akawa anachunga huko. Yusuf anatilia shaka an yarta fiha, wasije wanyama wake wakaja kuingia katika ile fensi ya watu, katika ile sehemu ambayo ilozungushiwa ya watu. Ala, tambueni, likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake, kwamba kila mfalme ana mienendo yake ya uongozi na mipaka yake, kwamba mtu akifikia hapa anatakiwa aziwe hivi na hivi na hivi. Wa inna himallah, na hakika mipaka ya Allah maharimu, na ni yale aliyoyaharamisha Allahu jalla waala. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilichoharamishwa kwako wewe kujiweka mbali ni mipaka ya Allah. Allah hataki uingie katika mipaka hiyo. Na mfafanuzi wa hayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambaye anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Khudhu anni manasikakum, ibada zenu zaidi chukueni kwangu mimi. Kwamba yeye ndio mwongozo, kioo, ndio mwenye ndio Sahihi kwetu sisi kumfuata. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kigizo kilicho chema kwetu sisi, lakini tunatafuta mazingira ya kuanzisha jambo na kulitetea kwa namna moja ama nyingine. Khuturu adhim, hatari zake ni kubwa. Sababu fillah, Walid ibn al-Mughira alikuwa ni miongoni mwa wasomi wakubwa katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambayo wanapiga vita Uislamu kwa namna moja ama nyingine. Lakini mwanzoni mwanzoni mwa kushuka kwa Qur'ani walienda wengi sana kwa ajili ya kuichallenge Qur'ani. Mtu ambaye atakayeenda akasomewa Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anarudi katika haia nyingine, muonekano mwingine, anakuwa tayari amelainika kutokana na ile Qur'ani. Sasa kina Abu Jahali wakaona hapa tumtume kigogo chetu aende Walid ibn al-Mughira, akirudi na huko atapata jibu kwa sababu yeye elimu zote anazijua, sijui elimu za kilugha, sijui elimu za hadithi, elimu zote anazijua, vigano, sijui mashairi nini, na aende yeye. Walid ibn al-Mughira akaenda kweli. Alivyofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasomewa Qur'ani, rudia tena, akasomewa tena, rudi, akasomewa tena. Kutoka pale akawa anarudi katika muonekano ule ule ambao aliokuwa anarudi wenzake kabla, kwamba mtu akitoka kusomewa Qur'ani huko anarudi katika muonekano mwingine, na yeye ni hivyo hivyo walivyomuona tu akawa tayari ameshapatwa na Muhammad yule, si kinginecho. Walid ibn Mughira anamuuliza, anasema mimi najua elimu za mashetani, najua mashairi ya majini, najua mashairi vigano, kila kitu mimi nakijua, lakini yale maneno aliyosema Muhammad yale ni maneno kutoka kwa Mungu kweli, ni maneno ya Allah kweli. Kina Abu Jahali wakamwambia, wewe ndio tunaokuangalia, wewe ndio msomi wetu, kwa hiyo tengeneza kauli ambayo itakayofanya tupomoshe lile alilolisimamia Muhammad, la sivyo tutahaibika. Innahu fakkara wa qaddara, akakaa chini Walid ibn al-Mughira na akakadiria. Innahu fakkara wa qaddara, alikaa chini na akafikiria akakadiria juu ile. Mwisho wake akaja kusema in hadha illa sihrun yusab, haijakuwa hii Qur'ani isipokuwa ni uchawi tu uliorithiwa. Alifanyeje? Alikaa chini akakadiria, akatafuta cha kukisema juu ya kutetea uovu ule ambao anataka kusema. Na sisi tunatengeneza mazingira hayo hayo. Limezushwa jambo ili mradi tulitetee jambo hilo, tunatafuta dalili, tunatafuta aya, kul bifadlillah, aya ambazo hazipo, hazishikamani kabisa, tunaziingiza kwa kutaka kutetea jambo hili. Khuturu adhima, hatari zake ni kubwa sana mbele ya Allah jalla waala. Hababu fillah, ni jukumu langu, jukumu lako na mwinginewe kujiepusha na kila jambo ambalo lililozushwa, ili mradi tusiingie katika adhabu zake Allahu jalla waala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina batila al-batila warzuqna ijtinabah. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik birahmatika ya arhamar rahimin. Aqim as-salat.
Allahu akbar.